Wewe Mheshimiwa Kiptoyot, huyo mtoto ameimba hiyo wimbo, nataka unisikanishe na wazazi wake ndio tuone vile tutasupport hiyo talent ya huyo mtoto. Huyo mtoto ni fire, si fire? Huyo msichana ni fire, si fire? Bas, naomba tutulie, naomba tutulie tafadhali. Vijana hoye! Yes, atasalamiane baadaye. Bas, wacha nichukue nafasi hii kwanza nishukuru Askofu Robert Langat na wale pastors wote, viongozi wa kanisa ambao wametengeneza mkutano wa leo. Mkutano wa leo ni ibada, na hii ibada ni ibada ya kuchanga pesa ya kusaidia makanisa yetu. Na wasi tuheshimu kanisa, na wasi wananchi wenzangu tuheshimu kanisa na tuheshimu watumishi wa Mungu ambao tuko nao siku ya leo. Mambo ya siasa tutafanya huko nje baada ya ibada. Ni kweli si kweli? Si bado tuko kanisani? Si bado tuko kanisani? Kwa hivyo Bishop Langat na pastors wa area hii ambao wametengeneza hii hafla na viongozi wa Kericho County ambao wamesaidia siku ya leo kufana, wakiongozwa na leader of majority huyu Harun Cheruiyot, na washukuru sana kwa sababu kanisa ni nguzo ya jamii. The church is a pillar for a stable society. Na tusifanyie mambo ya Mungu mzaha, kwa sababu baada ya mambo mengi haya tunafanya, hata sisi viongozi, hata wananchi, bado tuko na safari. Tukitoka duniani tuko na safari ya kwenda mbinguni, na kwa hivyo tunashukuru kanisa kwa kutulisha kiroho. Tumesikia vile askofu wetu ametuambia tufanye kazi kwa bidii, na ile mali tutapata tuweke hazina kwa sababu ya kesho, na baadaye ametuambia tutoe ile ambayo tumepata, tutoe kwa moyo wote, na tusikubali ya kwamba mali ya dunia itutenganishe sisi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu bishop wetu ametulisha kiroho vizuri, hata yeye tunasema ni fire. Bishop Langat ni fire, si fire? Ya pili niseme ya kwamba mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa viongozi wenu, na vile vile nimeleta hapa salamu za rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Rais ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Nataka kwa ufupi niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ametuongoza sasa kwa huu ndio mwaka wa 4, na kuna hatua ambayo tumefanya kama serikali chini ya uongozi wa Rais Ruto katika kuboresha masuala ya wananchi hapa katika taifa letu la Kenya. Jambo la kwanza, 2022 siku ile rais alikuwa anaapishwa, mahali uchumi wa Kenya ulikuwa sio mahali huko saa hii, kwa sababu tunajua ya kwamba wananchi wengi walikuwa wamelalamikia bei ya unga, na mahali bei ya unga ilikuwa 2022 sio mahali iko saa hii. Ni kweli si kweli? Vile vile mnajua ya kwamba siku ile rais amechukua usukani, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Leo mbolea kilo 50 sio 7,000, sio 6,000, sio 4,000, sio 3,000, ni shilingi 2,500. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Na bei ya mbolea imeteremshwa isaidie mkulima wa kawaida hapa Kericho, hapa Sigowet Soin, ndio apate nafuu, hawe ana uwezo wa kununua fertilizer, ndio tuzalishe chakula ya kutosha, tulishe taifa letu la Kenya na mkulima aweke pesa mfukoni. Vile vile mnajua mambo yetu ya uchumi, kuna ile inaitwa mfumuko wa bei, inflation, ilikuwa 9.6%. Vile bei ya bidhaa inaongezeka kila mwezi 9.6% in 2022. Rais ameteremsha sasa, by December last year hiyo inflation ilikuwa 9.6%, ni 4.5% na inaendelea kuteremka. Pesa ya Kenya haikuwa na nguvu. Wale ambao wanaleta bidhaa kutoka nje ndio wauze katika ile mali tunanunua huku Kericho na huku Sondu, huku madukani, hiyo bidhaa inatoka ng'ambo. Wenye kuleta uleta kutoka China na nchi zingine, na wanatumia shilingi ya Marekani, dola. Na 2022 dola ilikuwa ghali sana kwa sababu shilingi ya Kenya haikuwa na nguvu. Ulikuwa unahitaji shilingi ya Kenya 165 ndio upatiwe dola moja. Lakini sasa kupitia sera na mabadiliko ambayo rais ameleta ya kiuchumi, shilingi ya Kenya imeimarika. Sasa ile dola ya Marekani ilikuwa 165 Kenya shillings, ni 129 Kenya shillings for the last 2 years. Dola ama shilingi ya Kenya imepata nguvu dhidi ya dola ya Marekani. Na kwa sababu hiyo ndio tunaambia rais aendelee kutuboreshea uchumi ili uchumi wa Kenya upate nguvu zaidi na wananchi wapate pesa na mali zaidi. Mnajua ya kwamba 2022 Kenya iliorodheshwa kama nchi namba 8 katika ukubwa wa uchumi wetu. Rais Ruto ametutoa kutoka namba 8, tumepita nchi zingine mbili katika miaka mitatu ambayo imepita. Tumepita nchi ya Ethiopia, uchumi wa Kenya umepita nchi ya Angola, na sasa Kenya ndio uchumi namba 6 barani Afrika, na tunaendelea kusonga mpaka tufike namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, namba 1. Tuko safarini tukielekea hapo, na kwa sababu Rais Ruto anaendelea kupanua uchumi, ameteremsha bei ya mbolea na ameboresha shilingi ya Kenya imepata nguvu zaidi, tunasema yeye ni fire. Ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema Rais Ruto aendelee jameni. Jambo la pili, kwa sababu nimeongea mambo ya uchumi, niongee mambo ya kilimo. Leo tunajua ya kwamba tumezalisha mahindi kuliko vile tulikuwa tunazalisha 2022. In 2022 tulivuna kama taifa la Kenya mahindi gunia milioni 44. 2022 we harvested 44 million bags. Last year tumevuna magunia karibu milioni 70, 70 million bags of maize were harvested last year. Mambo ya miwa, ile miwa tulikuwa tunazalisha 2022 ilikuwa 472 million tons. Sasa mwaka uliopita hiyo miwa ambayo tumezalisha imetoka 472 metric tons, sasa tuko 815 metric tons, na tunasonga mbele. Hivi karibuni hatutahitaji kuleta sukari kutoka nje ya Kenya kwa sababu tutakuwa na sukari ya kutosha. We used to have a big deficit of sugar. That deficit has been closed. We now have reduced sugar imports by 70%. Ile pesa tumepata kutoka kwa majani chai imetoka 138 billion in 2022, sasa imefika 215 billion by last year.
Bei ya kahawa kilo moja ilikuwa shilingi 70 2022. Sasa hivi 120, 130, 140, 150, 160 shillings per kilo. Bei ya kahawa imeongezeka. Na mimi nimeshukuru viongozi wenu wamesema mumeshauriana, mnataka hii eneo iwe ni mahali pa kukuza kahawa na miwa. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo ombi ambayo mmeomba kupitia Senator Haron Cheruiyot na MP wenu, mimi nitahakikisha kwamba mmepata mbegu za kutosha ya kahawa, mbegu ya kutosha ya miwa, ili mzalishe miwa na kahawa, mtengeneze mali vile Robert Langat Bishop wetu alituambia, tufanye kazi na mikono yetu, tupande kahawa, tupande miwa, tupate pesa, na tukipata pesa tusikule yote, tuweke hazina na ile ingine tupeane tithe kanisani. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Jambo la tatu ni mambo ya ajira ya vijana wetu. Rais Ruto ameendelea kututengenezea namna mbalimbali za kuleta ajira kwa vijana wetu. Mnajua ya kwamba hii program ya kujenga manyumba na masoko na mambo ya hostels ya wanafunzi inaendelea Kenya nzima. Lakini sio tu nyumba tunajengea wananchi, sio tu masoko tunajengea wakulima na wanabiashara. Hiyo program ya affordable housing inasaidia kuongeza nafasi ya kazi kwa vijana wetu. The affordable housing program is not just about housing, it's not about markets only, it's not about hostels for students, it is also about creating jobs for our young people. Na already vijana 530,000 wameajiriwa katika affordable housing, katika market, katika hostels, wanafanya kazi kama mason, kama plumber, kama architect, kama engineer, kama electrician na kama watu wa kufanya kazi ya mkono. Mimi nimesikia viongozi wengine wakisema ati watatupilia mbali program ya housing, program ya market. Ukitupilia mbali hiyo program, unahatarisha nafasi ya kazi 530,000 ambao sasa hivi wanafanya kazi katika affordable housing. Na bado tunataka hiyo affordable housing na hostels ifikishe 1 million young people working in currently 300,000 to 1 million young people. Vile vile tuko na program ingine inaitwa Kazi Majuu. Nyinyi mmesikia Kazi Majuu? Sisi tunasema kazi ni kazi. Kazi ikipatikana kwa mjengo ni kazi. Kazi ikipatikana ya engineer ni kazi. Kazi ikipatikana ya ualimu kama wale walimu tunaandika ni kazi. Lakini pia kazi ikipatikana juu, majuu kule ng'ambo, pia hiyo ni kazi. Already tumetuma zaidi ya vijana 560,000 wametoka Kenya wameenda ng'ambo. 560,000 young people as of today are working abroad. We want by the end of the year hiyo namba iongezeke ifike 1 million jobs. Tukitengeneza 1 million jobs ng'ambo, tutengeneze 1 million jobs mtandaoni hapa, tutengeneze 1 million jobs Kupitia affordable housing, kupitia market, we will have reached 3 million young people enabled by this government to get jobs. Vile vile tunajua tunaandika walimu. Already tumeajiri walimu 100,000 katika miaka 3. Hakuna serikali ingine imeajiri walimu 100,000 katika muda wa miaka 3. Hapo awali kila mwaka serikali ya Kenya ilikuwa inaajiri walimu 4,000 ama 5,000 kwa mwaka. Na sisi tukaona tukiongozwa na Rais Ruto, tukiendelea na hiyo speed, vijana wengi wamesomea taaluma ya ualimu watakaa nyumbani na watoto wetu hawatakuwa na walimu wa kutosha. Sasa tukiendelea na 5,000 teachers per year, it will take us 20 years to employ 100,000 teachers. Tukafupisha in 3 years, kazi ambayo ingechukua 20 years, Rais Ruto ameajiri 100,000 teachers na bado tunaendelea, hatujamaliza hiyo maneno. Kwa hivyo wale ni vijana ambao wako na certificates, tunawatafutia kazi ya maofisi. Wale wanajua ufundi, tunawatafutia kazi ya ujenzi wa manyumba na masoko. Wale wanajua mambo ya kompyuta, tunawatafutia kazi mtandaoni. Wale wanataka kufanya kazi nje ya nchi, tunawawezesha. Tumeweka bilateral labor agreement, ndio wakienda huko wasiteseke wakiwa ng'ambo, wao wamelindwa na kisheria. Na vile vile tumehakikisha kwamba cartels ambao zilikuwa zinajifanya ni recruitment agencies tumeondoa. Na jambo la tatu, ndio hiyo kazi majuu ifanikiwe, tumesema wewe ukiwa kijana ukipata nafasi kwenda nje na hauna pesa ya kununua tiketi ya ndege ama kuchukua passport, enda kwa Youth Enterprise Fund wakupatie kaloni kidogo, ununue ticket, upate passport, uende ng'ambo, utafute pesa, utume nyumbani, na baada ya miaka chache ukipata pesa ya kutosha urudi, tuendelee kujenga taifa letu la Kenya. Hiyo yote ni programs ya kutafutia vijana nafasi ya kazi. Mwisho kabisa, tuko na program ya Nyota. Sio vijana wote wako na degree na diploma. Sio vijana wote wataenda ng'ambo. Sio vijana wote watafanya kazi ya mtandao. Kuna vijana hawakupita form 4, lakini wakipata support ya biashara watatafuta mali kupitia hiyo talanta ya biashara. Ndio tunaendelea kutafuta vijana. Tumeanza na vijana 70 kutoka kila ward ya taifa la Kenya. Na hao vijana tunawaambia watafute biashara. Tunawapatia 50,000 grant, sio loan, grant for free by the government of Kenya, ndio waanze biashara. Vijana 70 kila wodi katika taifa letu la Kenya wanapewa shilingi 50,000 ndio wafanye biashara, kwa sababu hapo ndio talanta yao iko. Na already hiyo program ya Nyota, kwa sababu iko na components zingine nyingi, iko na business support component, iko na skills development component, iko na component ya kuwatafutia tenders hao vijana kwa serikali. In total, hiyo program ya Nyota itafikia vijana 800,000, 820,000 young people. Na Rais Ruto amesema kwa sababu awamu ya kwanza hii ambayo tunataka kusaidia vijana 820,000 tumesaidiwa na World Bank, lakini tunataka tuongezee pesa ya Kenya, ndio hiyo vijana tutoe 800,000 tuweke 1.6 million young people ambao tutapatia usaidizi wa biashara. Mimi nawauliza hivi, katika hii miaka 5 ya kwanza ya Rais Ruto, mambo ya kutafutia vijana kazi na mahali ya kutafuta riziki kupitia affordable housing, markets and hostels, tufikisha 1 million jobs by December. Kupitia digital jobs, kazi mtandaoni, 1 million jobs. Kupitia kazi majuu, 1 million jobs. Kupitia Nyota 1 or 2 million jobs. Hiyo ni kazi ama si kazi? Kwa hivyo sisi tuko na very comprehensive deliberate program ya job creation, na wale wamesoma tunawaandika, wengine polisi, wengine jeshi, wengine walimu. So you can also have another half a million young people absorbed in the public sector. So wale ambao wanasema ati watatatiza maneno ya affordable housing, wajue wanapigana na program ya kutafutia vijana wa Kenya ajira. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mwenye anapigana na affordable housing, markets and hostels program, he is fighting against a program that has already created 530,000 jobs for young people, and by December it will have created 1 million jobs for young people. That is the program they want to destroy. Sijui kama tunaelewana. Wale wa kubomoa nimesikia pia wanataka wakimaliza kubomoa affordable housing watabomoa SHA. Hii program ya afya, mnajua kabla ya 2022 hatukuwa na CHPs, Community Health Promoters. Mwenye alileta program ya CHPs ambayo imeajiri wananchi zaidi ya 107,000, 107,000, mwenye alileta ni Rais William Ruto. Sasa tuko na UHPs kutusaidia afya mashinani, na tukaleta bima ya afya ambayo inasimamiwa na SHA. Nyinyi mmesikia kwa mara ya kwanza hii dispensary yetu hii inaitwaje hii? Hii ya Maemba. Hii dispensary governor wetu wa Kericho ametuambia last week hii dispensary imetumiwa 1.2 million shillings kwa hii dispensary. Na hiyo ni pesa imetumwa kutoka SHA kwa hii dispensary. Hapo zamani dispensary kama hii haingeweza kuhudumia wananchi kwa sababu hawakuwa na pesa ya kutafuta madawa na kutafuta vifaa. SHA na hii program ya Taifa Care ambao wale wa kubomoa ati wamepanga kubomoa, wajue ya kwamba NHIF ile wanataka kurudisha ilikuwa inasaidia Wakenya milioni 7.5 peke yao. The whole country NHIF ilikuwa inahudumia 7.5 million Kenyans. Today hii SHA ambayo wanataka kubomoa, wale watu wa kubomoa hawajengi manyumba, hawajengi masoko, hawajengi hostels, hawatafuti kazi, hawatafuti SHA, hawafanyi chochote, kazi yao ni kubomoa. Wajue ya kwamba hii program ya Taifa Care inahudumia sasa hivi kufikia leo asubuhi Wakenya milioni 29. 29 million Kenyans are benefiting from an insurance cover, a public insurance cover called SHA. Ati wanataka kurudisha NHIF ya watu milioni 7 au watu wengine wengi waangamie, wabaki hapo wakijitafutia mambo ambayo ni ya matibabu bila kupata suluhisho. So we are saying, good people, SHA iendelee isiendelee? SHA iendelee isiendelee? Affordable housing iendelee isiendelee? Mwisho kabisa, mambo ya masomo. Mambo ya masomo. Hii masomo, wakati Rais Ruto alikuwa anapiga campaign, kila mwananchi Kenya alikuwa anasema ile curriculum ya CBC inapatia wazazi mzigo mkubwa sana. Walikuwa wanatuambia tuondoe hiyo CBC. Rais akaweka jopo kazi, Presidential Working Party on Education Reforms. Sasa curriculum ya CBC iko sawa kwa sababu imetengenezwa na wataalamu wakisimamiwa na Rais Ruto. Wakati rais anachukua usukani, hatukuwa na walimu zaidi ya 116,000. The needs In our teaching profession ilikuwa 116,000 teachers. Already in 3 years 100,000 have been employed. Tumebakisha 16,000 na tutaweka hiyo 16,000 kabla ya next year. Hii elimu vile vile tumejenga 23,000 classrooms across Kenya. Tunajenga saa hizi 1,600 laboratories. Ndio wale wameenda grade 10 na wanataka laboratories wapate shule ziko na laboratories. Nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba hatutakubali elimu yetu ipate matatizo. Na mmesikia wiki hii Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni. Wale wako na uniform waende shuleni. Wale hawana uniform waende shuleni. Wale wako na school fees waende shuleni. Wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo ingine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Sijui kama tunaelewana jameni. And already I want to inform the naysayers, after the presidential directive, I have spoken to the Ministry of Education this morning. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini about 50 something percent, this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom. Tumebakisha 8%. We want this week tukamilishe hiyo kazi. Kila mtoto, the 8% that is remaining should report, ndio tuongee hiyo mambo ingine watoto wetu wakiwa shuleni. Kwa hivyo Rais na sisi tuko na program ya kuboresha uchumi, ya kuboresha kilimo, ya kutengeneza kazi kwa vijana, ya kuongeza mambo ya ajira, na tuko na program ya kuboresha afya na pia maneno ya elimu. Na ndio tunasema kwa sababu ya hiyo kazi nzuri tuendelee kuwa pamoja. Rais hata ameweka gia ingine, tukienda mbele tunataka tutoe uchumi wa Kenya kutoka third world tupeleke first world economy in a single generation. And President Ruto has assured us and we are clear that it is possible. Ndio unaona program ya mabarabara ambazo zilikwama 15 years, 20 years ago, tumerudisha contractors. Na ile